Alexander TV for professional update.
Asalale, haya mapenzi ya video, acha nilale, nisijojifia mimwenzio, wanentema ole makenelo, ondolo enulo elele na onda penu ondane yeah. Na ibarikiwe ndoa mlioiunga ndoa, isiwe hata na doa, na zawadi nitaleta japo inaniuma.
Wanaongea sana.
Wanaongea sana. Kwa huwezi ukameneji hiyo hali, huwezi ukaituliza.
Eh.
Kwa wanaongea sana.
Mm.
Mwenye kwaya au na muziki kawaida tu.
ASHANTI ule.
ASHANTI. Da! Mungu wangu we. Ex wa follow.
Ni ex wa follow.
Ah. Yes bane, mambo vipi mtazamaji? Kama kawa, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Ebane, karibu sana kwa siku ya leo ndani ya Alexander TV Online, ambapo leo tutapiga story na Sady Brown tokea New Level Music. Right now kuna vingi zaidi ambavyo tutazungumza naye kuhusiana na mziki, so kikubwa tu ni kuombe weka vizuri mambo yako, alafu ongeza sauti ili usikie bila dhengwe. Mambo vipi bosi?
Ah, niko poa tu.
Uko freshi?
Uhakika mzee.
Mishe freshi?
Kama kawa.
Aisee, hongera sana mzee.
Ah.
Naona coming soon ni nyingi sana kuhusiana na kazi yako ambayo inaitwa Ndoa.
Ndio.
Okay? Kwanza before tuanzie kwa upande wa Chatu Music.
Mm.
Kwanza kabla ya Chatu mlikuwa mnaonekana mara kwa mara na Jax Brown.
Ndio.
Issue ya wewe na Jax Brown ilikuwaje?
Oh. Mimi na Jax Brown kwanza tulikutanaga tu kama marafiki.
Yeah.
Alikuwa ajui kama mimi ni mfanyakazi mwenzake, mwanasanaa.
Yeah, oh yeah.
Mimi nilikuwa nafanya kazi Unit Band ambayo tulianzisha mimi na Freaktown.
Unit Band. Okay.
Mm. Baada ya hapo akatokea jamaa yake fulani alibahatikaga kutoka kwenda nje ya tatu.
Yeah.
Ya akakujaga kuniita. Ewana, mimi na ngoma yangu fulani, afu nilisikiaga eti unaimbaga, nataka tusaidiane mawazo tufanye hiyo kazi.
Oh yeah. Oh yeah.
Nikamwambia basi haina noma. Akaja nyumbani. Tukaandaa hiyo ngoma, tukamaliza, Buda Boss ndio inaitwa.
Buda Boss anakumbuka hiyo kazi. Kazi kali sana.
Afu baada ya kufanya hiyo kazi tukawa tuna urafiki tu ule.
Kama zoeana.
Tukawa tumezoeana, tukaanza kazi. Ya bahati nzuri wao walikuwa vizuri, mimi sikuwa vizuri.
Kwa upande wa management.
Management, mimi nilikuwa nafanya kazi yangu peke yangu. Kutokana na kule Unit Band ilivurugana, Freaktown akajaga True Boy Music Band. Nikakaa tu hivyo na Jax Brown kwa chini chini, yani anafanya kazi JDP Classic, lakini akiwa na issue ananishirikisha, ndio kama hivyo.
Okay. Anakushirikisha wewe. Okay.
Ndio.
Yani mpaka walio wengi walikuwa nafikiria labda mna undugu fulani na Jax Brown. Sady Brown, Jax Brown. Yani kulikuwa kama kuna chemistry fulani hivi. Oh yeah. Ilikuwaje sasa mpaka uje utokee Chatu Music?
Ili niingie Chatu Music.
Yes.
Ya, kwanza kulikuwa kuna vurugu katika kundi la nani True Boys Music.
Okay.
Ya, mwenzangu sana ni Dalton Gwiji, ina maana rafiki yangu ndio.
Dalton Omama Gweji, yeah.
Ilitokea hiyo kundi kuvurugana, Dalton Gwiji akaniita, kuna kundi fulani ambayo alianzisha yeye ambayo inaitwa Golden Boys.
Golden Boys.
Alivyoniitaga akamuitaga na Afric Town na jamaa fulani hivi na tuko naye tena hapa duniani, W Simba.
Yeah, oh yeah. W Simba, rest in peace, yeah.
Ndio. Tukawa watu wanne kwenye hiyo kundi, mimi, Dalton Gwiji, Freaktown na nani Simba.
Na marehemu Simba, yeah.
Ndio. Tukawa nafanya kazi japo hatukubahatika kutoa ngoma yoyote.
Yeah.
Hiyo kundi tulivurugana tukiwa studio.
Da, kwa ngoma la kwanza sasa.
Ngoma ya kwanza ndio.
Okay.
Ina maana tulienda studio, bosi alituambia tuende studio. Tukaenda studio. Eti tukifika studio ndo anatutumia hela.
Oops. Game hiyo.
Sasa si kufika studio tunaanza ongea na producer, tukarekodi ngoma, tukawa na rekodi. Sasa kumwambia bosi bado bosi atume hela.
Huku mchongo wa pesa bado.
Akataa, anasema eti kwamba mimi nitatuma tu msijali. Mara akakuja kugeuka akasema eti nitatuma asubuhi.
Du, huku mmesha record.
Sasa tukaanza kumlaumu Freaktown na maana Freaktown ndo alikuwa na mchongo na bosi.
Okay, alikuwa na connection na bosi.
Hiyo kundi kavurugana, ndo Kid Boy akaanzisha kundi yake inaitwa Chatu Music.
Okay.
Huku walikuwa shavurugana True Boys Music.
Okay.
Chatu Music akaniita, akamuita Freaktown, tukaanza kazi tukiwa watatu yani.
Hapo Dalton akawa amechomoka kivyake.
Kivyake akawa na kundi yake peke yake na mtu fulani hivi yuko Marekani, Yodi Ben Viva.
Oh yeah.
Ndio. Walikuwa wawili kabisa.
Okay.
Ndio ndo tukaanza hiyo Chatu Music, tukaanza na kazi ya kwanza Twameza yani, tukashirikisha Chipcaster.
Okay.
Hiyo kazi tukaifanya.
Chatu Music.
Ndio.
Okay. So kwa sababu sasa hivi pia umetoka pale Chatu Music, umeachana na Kid Boy, na pia nimeona status ni nyingi sana ambazo zinatuma message na nini. So ilikuwaje mpaka utoke Chatu Music na uje New Level Music?
Ili mimi nije New Level Music, kwanza kulitokea na changamoto nyingi sana.
Chatu Music.
Chatu Music kundi mnaweza mkao mnapendana, mnaishi vizuri, lakini hakukosagi changamoto no.
Yeah. Yeah.
Ndio kama hivyo.
Okay.
Ya, ilikuwa ni siku fulani hivi tunaenda kutoa collaboration na EMODA studio.
Yeah.
Ya, tulifanya hiyo kazi audio vizuri hivyo, Freaktown alikuwa hayupo tena Chatu Music.
Yeah.
Tukafanya hiyo audio, tukaendaga nyumbani. Tukamalizana na EMODA.
Okay.
Sasa tulipofika nyumbani tukaanza mpango wa kushuti video. Video ilikawa sana ile ngoma.
Okay. Yeah, ilichukua muda kia.
Ilichukua muda sana. Sasa ilitokea vurugu fulani sisi na bosi, yani kubebana hadi bosi ikafika kipindi fulani ametutenga.
Okay.
Bahati nzuri tukapata nani bosi mwingine wa Australia. Tukawa nafanya naye kazi, tukatoa ngoma kama Chatu Music, ngoma nyingine inaitwa Yakomya Ntema ile.
Kama Chatu Music. Okay.
Tukafanya ile kazi na ile audio ya nani ya jela haijapostiwa bado.
Oh yeah.
Yeah. Ikatokea siku nyingine huyo huyo bosi ambaye aligharamia hiyo jela akasema eti kwamba tufanye harakati tuposti hiyo audio afu tufanye video. Tukaona labda amekuja tena vizuri, tukaposti ile audio.
Okay.
Baada hapo mimi nilitoka kidogo, nilikuwa Kibondo. Ya, nilikuja huku nikakuta kuna nani mazoezini, Freaktown hayupo.
Yeah. Okay.
Freaktown alikuwa pale. Sasa na sisi tulikuwa tushapatana, Freaktown hakuna kuingia Chatu Music kwa sababu alikuwa anaendea naongea ongea eti kwamba nani Sadyy Brown, Kid Boy, mimi nawaandikiaga
Nani alikuwa anazungumza?
Freaktown.
Okay.
Mimi nawaandikiaga. Sasa hicho ni kitu labda kiko naingia moyoni mwangu vizuri, aidha mioni nani moyo wa watu wengine.
Okay.
Tunaelewa nini?
Kwa Freaktown ndo anazungumza kuwa anakuandikia wewe na Kid Boy.
Na Kid Boy ina maana Chatu nzima yeye anakuwa anaandikia nyimbo ambazo mnazisikiaga zile ni za Freaktown ndo anasemaga.
Oh yeah. Yani okay.
Ila sio hivyo. Nikakuja kuwakuta mazoezini. Freaktown alikuwa na kundi lake la Golden naye, Golden Music. Na ni moja kwa moja akili kanituma labda wamekuja kuomba collaboration. Na mazoezi yashaanza. Mimi nilikuwa nje. Tukakaa, tukakaa, tukakaa. Mida ya kuongea sasa imefika, zoezi imeisha.
Yeah.
Kasikia Kid Boy anasema eti kwamba tumeongeza msanii, yani Chatu Music imekamilika kama Chatu Music. Yani Freaktown ameongezeka. Mimi nikasema du.
Alafu huku bado alikuwa na zile tetesi za kuwapelekea kuwa yeye ndo anawaandikia.
Sasa. Ndio. Nikakaa chini, nikasema hapana, hataingia. Kide akasema kwa nini ndugu yangu wakati tulikuwa pamoja siku zote? Nikamwambia hapana, hataingia.
Oh yeah.
Hiyo tukakaa kikao, tukaahirisha kabisa Freaktown kuingia kwenye kundi. Sasa siku zingine tukatoaga
Kid Boy akakubali asiingie kisa wewe umekataa.
kabisa.
Oh yeah.
Kwa sababu tulikuwa na ushirikiano fulani mimi.
Na Kid.
Baada hapo tukatoa ngoma ambayo inaitwa Wabolingo.
Wabolingo.
Ndio. Hapo ndo kulianza kutokea fujo fulani kwa sababu
Video yake bado inatoka siku hizi mbili tatu.
siku hizi bosi wa nani wa True Music alikuwa ananitafuta kwenye kuna kundi yake fulani ambao KNP yumo.
Simon Dennis.
Yeah, kuna Ken P.
Ile alikuwa anitafuta tusaidiane na Ken P tuanze kazi. Sasa Kidi alisikiaga hizo habari. Sasa akaanza niongelea vibaya sana. Hadi kwenye nani, kwenye mabosi kule, mabosi wetu anakuwa anaongea vile, anakuwa anaongelea Simon Dennis vibaya wakati mimi sijamwambia vile.
Vibaya. Oh yeah.
Na Simon Dennis kwa upande mwingine labda anaweza akawa ni msaada kwangu.
Yeah.
Ya, kuna vitu alinisaidia baadhi ndio.
Hata maisha ya kesho yeah.
Akawa anamuongelea vibaya. Sasa vile havikuniingia vizuri mimi. Tukakaa tu, maana mimi labda nakuwa mtu wa uvumilivu, tukavumiliana vile.
Yeah.
Tukakaa hivyo tokea tena kuna kitu chengine nilisikiaga mimi.
Ulisikia.
Yeye.
So kwamba una uhakika.
Uhakika nao, yani nilisikiaga kwake anaongea eti.
Ah, okay, poa poa.
Na vitu navyo kwenye simu anaandika status eti kwamba Chatu Music ni yake yeye, Kid Boy. Amefungua yeye, akitaka inaishia pale pale, akitaka inaendelea.
Inaendelea.
Sasa vitu kama hivyo kwenye kundi ni vya kuharibu. Sijaongea kwa ubaya no, ila naongea
Yeah. Ah, kwa moyo mkunjufu kabisa.
ndio ndo kama hivyo. Na nikaamua kufanya mambo yangu, nikatafuta bosi akanikubalia, tukaanza kazi New Level Music. Nikaanza na dogo fulani hivi nilimchukuaga kwa sababu yeye ndo kama aliniingizaga kwenye muziki, kwenye vya muziki sana sana.
Okay.
Yule dogo nikamchukuaga tukafanya hiyo ngoma Lion Voice, ndio tukafanya ngoma ya ndoa, ndo ilivyotokea mimi kutoka Chatu Music.
Anaitwa nani? Lion Voice. Okay.
Vurugu vurugu tu.
Oh yeah.
Yeah, so eti kwamba tumepigana, eti kwamba hatuongei, ndio.
Yeah, sema maneno chokochoko zinakuwa nyingi. Okay, asante sana mtazamaji wa Alexander TV Online. Mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine. Tunapiga story na Sady Brown, tuko na picha behind the camera na tumeshazungumza mengi zaidi kuhusiana na alivyoingia kwenye game, changamoto za hapa na pale ambazo zilitokea Chatu Music mpaka sasa hivi amesimama kidete kama kwenye new level music, anasimama na ametimba kama vile kiongozi. So pia kwa upande wa new level mmejipangaje? Kitu kama vile changamoto za hapa na pale tutazizoea kwa upande wako tu au vipi?
Kwangu mimi niko vizuri, ila sasa kuna nani yule dogo yule ambaye labda tunafanya naye kazi. Yule dogo bado namweka tu pale kwa sababu hiyo nani ya kufanya kazi New Level ilikuwa ni yangu, yani nifanye kazi peke yangu.
Voice line.
Sasa nilivyoona ule dogo tulitoka naye mbali sana yani, na ndio maana nikamweka pale.
Okay. Mlitoka naye mbali.
Lakini nikifanikiwa, maana mimi kuna mikakati ambayo naipanga, nikifanikiwa mikakati yangu mtaanza kuniona peke yangu.
Okay.
Yule dogo na nani kundi yake
Kwa atajiunga na kundi lingine.
lingine na mwandalia kundi fulani.
Okay.
Ndio.
Poa. Hivi unafikiri kuna changamoto gani katika kuishi katika makundi haya ya muziki?
Ya, katika makundi ya mziki, na ndio maana nikwambie eti kuna muda utaanza niona peke yangu.
Yeah.
Katika makundi ya mziki yana changamoto nyingi sana.
Okay.
Ndio. Mnaweza mkawa mnapendana tu, mnapendana ila maneno maneno sio mazuri, ila hivi ya kwenye kundi hivi huwa vinaharibu mziki sana.
Okay.
Ya, sisi wa kwanza Chatu Music. Ya, kuna watu wengi tu hata ya Moto Bendi ilivurugana hivyo hivyo.
Yeah. Okay.
Kama ila ndo hicho kwenye kundi kunakuwa vitu vingi sana. Yaani ni bora tu nianze fanya kazi mwenyewe.
Okay. Kwa unafikiri kuna mziki unaweza ukaenda vizuri endapo mtu amejisimamia mwenyewe?
Unaweza ukaenda vizuri kama ukiwa na juhudi na bidii yani.
Okay.
Ndio.
Poa poa. Let's talking about ngoma yako ya Ndoa. Ndoa ni moja kati ya ngoma ambazo mimi binafsi nimeona coming soon na pia nimeikubali sana.
Ndio.
So kwanza idea ya ndoa ilikuwaje? Upo kwenye mahusiano? Yeah.
Mimi kuwa kwenye mahusiano.
Yeah. Una baby au vipi?
Kwenye mahusiano nipo kwenye mahusiano lakini sipo. Nipo sipo.
Upo sipo? Okay. Kwa nini uzungumze hivyo? Hujaoa bado? Hujaoa bado?
Bado.
Bado.
Ndio.
Okay. So ngoma ya ndoa ilikuwaje?
Ya ngoma ya ndoa ya kwanza nilifikiria sana ili mpaka ile ngoma ije iwe vile, nilifikiria sana.
Oh yeah. Okay.
Pili, kuna watu walinichezea akili Na ndio kwa maana labda nilifika ile idea nilikuwa naifanya tangu zamani, lakini hao watu kunichezea akili, nikaona moja kwa moja acha nitoe ngoma, ndio.
Oh yeah. Ndo ikawa imeconfirm sasa.
Ya, ikawa imegonga akili sana. Ndo nikaandika vizuri, nikafanya mambo vizuri, nikaenda studio kutoa ngoma.
Okay.
Ndo kama hivyo.
So walikuchezeaje akili kitu kama hicho?
Na nilijua utauliza tu. Ya.
Maana sio kawaida, kwa sababu unajua mtu ambaye of course hajaoa, natokea na ndoa, alafu kuna kimessage fulani hivi, lazima tuwe na maswali ya.
Lazima maswali hayo mengi, lakini hapo wanichezea akili, si unaelewa tena. Ina maana wanawake kifupi tu.
Okay.
Ya, ndo amenichezea akili. Nikaona acha nitoe ile ndoa kwa sababu matukio yanaendana alivyonifanyia na wimbo ulivyocheza.
Okay. Kwa baby alikuchiti
Hapo kweli.
tu, ilikuwaje?
So hivyo nilikwambia nichezea tu akili.
Okay, kwa sababu unaposema alikuchezea akili, so na huku ukatokea na ndoa, ina maana ni kama vile mlikuwa naye alafu baada ya muda mfupi akazamia kwa kiboi kingine hivi. So ilikuwaje?
Yeah. Yaani nikisema eti ile ndoa sio tu kwamba nilifanya eti ameolewa, hapana.
Okay.
Amenicheat tu.
Alikuchiti.
Basi.
Kwa alienda kwa mtu mwingine akampiga kibuti Sadyy Brown.
Basi tu. Ndio.
Unafikiri kwa nini? Unafikiri kwa nini hakukutaka?
Hakunitaka tu. Ndio.
Oh yeah, kwa uko single.
Mimi sasa hivi niko vizuri.
Sema niko single na enjoy.
Niko single na enjoy.
Mashallah. Asante sana mtazamaji, kama kawa. Mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Tunapiga story na Sadyy Brown na tumezamia pale pale, bado yuko single, ana enjoy. Baby alimwaga. Kwa ulimwaga ulijisije mwanangu?
Vibaya tu.
Vibaya sana.
Ndio.
Ilitokea wewe kumfahamu mtu ambaye labda alikunyakua mzigo?
Namfahamu.
Unamfahamu?
Ndio.
Una kwa unamfahamu? Ni wa karibu yako kama vile rafiki au vipi? Sio rafiki yako.
Ndio.
Da.
Ni wa mbali kidogo. Yeah.
Lakini pia kwa huyo ambaye ulikuwa naye alikuwa amekidhi vigezo vya wewe kuwa mume wake au labda wewe kumchukua kama vile wife wako, alikuwa amekidhi vigezo.
Ndio. Na ndio maana niko naye.
Oh yeah.
Au si?
Okay. Kwa mara nyingi ukiishi na mtu lazima uwe na malengo naye.
Mimi ndo tabia yangu inavyokuaga
Okay, malengo gani?
ya kumuoa.
Ya kumuoa.
Ndio.
Kwa sasa hivi unatafuta au vipi?
Mimi kwa hiyo kisi niko single na nilifanyiwa kituko kama hicho, itachukua muda fulani.
Hey. Itachukua muda.
Ndio.
Kwa majeraha bado ni makali moyoni, eh?
Yamepungua.
Yamepungua kiasi baada ya kutoa ngoma ya ndoa.
Ndio. Yani ndio.
Okay, kwa pamoja na hiyo tumeona walio wengi utakuta nakumbuka kipindi kimoja nikapiga story na follow, akaniambia kuwa nina wanawake wanne. Alafu huyu akifanya hivi nachukua huyu. Kwako tabia kama hiyo hauna?
Mimi sinaga hizo. Sinaga.
Kwa mwaminifu sana.
Kama ndo uaminifu hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Ndio.
Jamani, mwaminifu huyo hapa. Na bado yuko single. Go. Mabimdada, hivi kwa upande wako kwanza tukidadisi huku kwetu, kuna mapiskali of course. Au ushawahi kufikiria labda nani kama unamuona na kusogelea sogelea kwenye vigezo hivi? Pamoja na kuwa hujaamua, ya kama nani? Yeah.
Ya, wapo lakini bado sija kufikiria, ndio.
Honestly, kweli kabisa.
Sija kufikiria.
Lakini wapo ambao ushawahi kuona ukasema da, huyu hapa anaweza kafiti.
Wapo. Ndio, hiyo ni mtu ndio.
Chukulia mfano. Unaweza ukampa promo.
Labda naweza kaona mi najishusha sana kwake, si unaelewa?
No, no, so kwamba kujishusha. Unajua kuna nini? Kuna tunasemaga hapa kwetu tunapigaga story, so kwa maswali na majibu hapa.
Ndio.
Unaweza ukazungumza na mtu labda ukamuona da ananivutia, lakini time bado, muda ule wa kutokea bado naweka mazingira. Unajua ni sawasawa na vile simba ikitaka kwenda lazima ilenge kwanza, so hauwezi ukakurupuka. Nani huyo?
Sawa. Mimi nawaona wengi sasa, sema ni vicheche.
Ni vicheche wanaongea sana, kwa hauwezi ukameneji hiyo hali, hauwezi ukaituliza.
Wanaongea sana.
Kwa wanaongea sana, mwenye kwaya au na muziki kawaida tu.
ASHANTI ule.
ASHANTI da, Mungu wangu we. Ex wa follow.
Ni ex wa follow.
Ah, ni ex wa follow sasa. Sasa vipi wewe? Sio kicheche unajua. Sio kicheche.
Yule kicheche anaongea sana yule.
Anaongea sana.
Ndio.
Yuko fiti unajua. ASHANTI ni nafasi hapa. Sady Brown, this is a big star. So ni fursa kipekee anatokea kuvutiwa na ASHANTI, Mama Brandi of course.
Ndio.
Unamkubali sana Mama Brandi, eh?
Ndio kabisa.
I say, mtazamaji, ASHANTI ambaye anazungumziwa ndo huyo hapa. Kwa unamuona. Ya, niliwahi kupiga naye story before kwa miaka ya nyuma huko. Nilikuwa bado nafanya kazi sehemu fulani. Sije nikazungumza nikawapa promo ya bure.
Ndio.
Ya, akatuambia kuwa alikuwa anatoka na follow na ishaisha hiyo. So ni fursa ya kipekee kwa Sady Brown featuring ASHANTI. Alafu niki imagine kwa sababu namuelewa ASHANTI, nikikuona wewe pia ni kapo hatari sana. Unajua hivyo? Ni kapo hatari sana.
Alexander Hoza.
Yeyo. Po, hivi kwa ASHANTI unavutiwa na nini?
Mimi?
Ukweli kabisa.
Mimi kiukweli kabisa ASHANTI ni mtu labda ambaye ananivutia kwa maneno ambayo anaongeaga.
Yeah.
Ya, mi mara nyingi wanawake wananivutiaga kwa fujo.
Oh yeah.
Ya, akiwa na fujo mimi ananivutia.
The way anavyokaa kifujo fujo.
Ya, anaongea na watu vizuri. Ya, anajitambulisha kwa watu vizuri, fresh hapo.
Yaani hana kile kijibaridi baridi.
Ya, baridi.
Okay.
Ndio.
Ko ikitokea kwa mfano ASHANTI akaona interview, akaku-DM, akakuandikia ki SMS. Jambo, unaweza ukamjibu nini? Yeah.
Nitamjibu tu.
Yeah.
Ya.
Kama umeona akucheki. Kama amekuona akucheki.
Ya.
Asikucheki.
Ndio.
Ni fursa.
Ya, sunaelewa vijana wengi wana hiyo hali ya kuwa akishampenda mtu na kwa nani inatokea ule mtu anamwandikia ka SMS, yeye moja kwa moja anafikiria labda ule mtu alishamuelewa, ya, kumbe bado.
Oh yeah. Akamwandikia ka SMS, yeah. Yeah. Okay, amemuelewa, amemzimikia.
Lakini mimi nitamjibu tu jambo.
Jambo. Unaweza ukaishia kwa jambo wewe.
So unajua unaweka na kakitu pale ili naye ajibu tena.
Lazima familia nini?
Ya kwanza nitawaambia wazidi kufuatilia kazi zangu New Level Music.
Okay.
Ya, nitafanyia vitu vizuri tu watafurahi. Pia wazidi kufuatilia channel ya Alexander House.
Oh yeah. Oh yeah.
Ya
Kama kawa, asante sana mtazamaji ambaye ulikuwa pamoja nasi hapa ni Alexander TV Online. Tulipiga story nyingi sana na mwanangu CEO wa New Level Music ambaye anafahamika kwa jina la Sady Brown. Ni mwana ambaye ametimba kikali sana katika game. Ukisikiliza ngoma yake ambayo inafahamika kwa jina la Ndoa, ni ngoma ambayo tumepigia story na ni ngoma ambayo inafanya poa. Ukisikiliza mashairi, ukisikiliza melody, imekaa poa sana. Kwa hiyo kikubwa tu fuatilia kwenye channel yake ya New Level Music.
New Level Music.
Kama kawaida ukifuatilia pale utasikiliza ngoma kama hiyo hapo, na ninaamini kuwa utakuja kuiwekea sound up kama mimi, utakuja kuilike. Niko na picha ni behind the camera, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Endelea kufuatilia vipindi vyetu Alexander TV Online. Bye bye.
Alexander TV for professional update.